Mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye makala yetu hii kwa muda huu, na kwa wakati huu tumekuandalia makala inayohusu suala linalotokana na budget ama mapendekezo ya budget ya Wizara ya Afya ambayo yamewasilishwa bungeni hiyo jana na Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Miongoni mwa masuala ambayo Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameyatamka ni kwamba amesitisha kwa muda mafunzo ya watoa dawa kwenye maduka ya dawa muhimu kwa maana ya DLDM au Accredited Drug Dispensing Outlets kwa kifupi ADDO. Haya yamesemwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati akiwasilisha hotuba ya makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi ya Wizara ya Afya kwa mwaka 2022 2023. Kabla hatujaendelea zaidi, mtazamaji wetu wa PDK Generation, naomba nikukumbushe usubscribe kwenye channel yetu hii ili uweze kupata makala hizi ambazo kiujumla wake zinahusu sekta ya afya, masuala mbalimbali ambayo yanatokea kwenye sekta ya afya. Huwa tunaandaa makala na kukufahamisha masuala hayo. Kwa hivyo naomba usubscribe. Kwa chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo. Lakini pia kama una chochote unataka kutuambia, unaweza ukaandika comment, unaweza ukalike na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametangaza kusitisha mafunzo ya watoa dawa kwenye maduka ya dawa muhimu ADDO au DLDM, na Mheshimiwa Waziri ametangaza kusitishwa kwa mafunzo hayo kuanzia mwezi Julai mwaka huu, kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu. Na taarifa hii imesomwa bungeni wakati wa uwasilishwaji wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha wa 2022 2023. Ndugu mtazamaji wa PDK Generation, utakumbuka kwamba haya maduka ya ADDO ama DLDM kama ambavyo tumewahi kuzungumza katika moja ya makala zetu siku za nyuma kwamba haya mafunzo yalianzishwa rasmi mwaka 2003, yakawa yanakuwa scaled up ama yana panuka. Walianza na sehemu chache na mikoa michache kama pilot, alafu baadaye wakawa wanazidi kuyakuza kuyakuza na kuweza kufikia nchi nzima. Kwa hivyo kwa siku ya jana Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameyasitisha mafunzo haya kwa muda baada ya takriban miaka 18 hivi mafunzo haya yamesitishwa kwa muda. Yes. Katika hotuba yake Mheshimiwa Waziri na nukuu, amesema katika kuimarisha usimamizi wa dawa nchini, naomba kuujulisha umma wa Tanzania kuwa wizara inasitisha kwa muda mafunzo ya ADDO kuanzia tarehe 1 Julai 2022. Mwisho wa kunukuu. Nukuu hii pia inatoka kwenye kitabu cha hotuba ya bajeti ya Wizara ya Afya ya mwaka 2022 2023 ukurasa ule wa 95. Kwa hivyo yale mafunzo ambayo yalikuwa yanaendelea kufanyika kwenye vyuo mbalimbali na haya yalikuwa yanaratibiwa na Baraza la Famasi yamesitishwa kwa muda kuanzia hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu. Naam, sasa wengi wanajiuliza nini kitatokea baada ya kusitishwa kwa mafunzo haya? Kuna wale ambao labda walikuwa wameshajiandikisha wanasubiri kwa ajili ya mafunzo, lakini kuna wale ambao tayari walishasoma labda wana wasiwasi watanyang'anywa vyeti vyao au namna gani. Kuna wale ambao tayari wanafanya kazi kwenye hayo maduka. Kwa wengi kwa wakati huu wanajiuliza nini kinakwenda sasa kutokea, sababu baadhi kuna wadau mbalimbali, wadau kwa maana ya kuna wale ambao wamepitia haya mafunzo, Kuna wale ambao wameshayalipia wako wanasubiri kwa ajili ya mafunzo hayo, lakini pia kuna wananchi wa kawaida tu ambao nao wanajiuliza nini kinakwenda kutokea. Kwa hiyo wote kwa ujumla inapaswa tuwe watulivu kwa sababu hili suala lipo chini ya Wizara ya Afya na Baraza la Famasi. Bila shaka wataweka utaratibu mzuri kwenye kipindi hiki cha mpito ambacho mafunzo haya yamesitishwa na Wizara ya Afya. Kwa hivyo watu hawapaswi kuwa na wasiwasi. Bila shaka utaratibu utawekwa kwa sababu haya mafunzo yanaratibiwa na Wizara ya Afya kwa kupitia Baraza la Famasi. Kwa hivyo watu hawapaswi kuwa na hofu, ni kufuatilia tu kwenye vyanzo rasmi vya taarifa kwenye taarifa za Wizara ya Afya au taarifa za Baraza la Famasi. Na wale ambao ni wadau wa moja kwa moja, maana yake ni vizuri wakaendelea kuwa watulivu na kufuatilia taarifa sahihi zaidi kutoka kwenye vyanzo ambavyo vinahusika na suala hili. Lakini wakati huo kwa wale ambao wenye haya maduka ya dawa muhimu ni kwamba mpaka wakati huu wanapaswa kuendelea kuzingatia sheria na kuzingatia kanuni ambazo walielekezwa wakati wa kuyafungua maduka haya ya dawa muhimu, kwa sababu maduka kama maduka hayajafungwa, ila kilichositishwa ni mafunzo, ile kuwafundisha watu ambao wanafanya kazi kwenye haya maduka ya ADDO ndicho kilichositishwa, ila haya maduka bado yapo. Kwa hiyo la kuwasihi tu ni kwamba watu watulie, wale ambao wenye maduka yao waendelee kuzingatia sheria na kanuni ambazo walielekezwa na wamejifunza. Lakini pia kwa wale wengine ambao labda wanajiuliza nini kitatokea baada ya hapa, wasiwe na wasiwasi, watulie. Baraza la Famasi bila shaka watatoa ufafanuzi kwa niaba ya Wizara ya Afya kwenye masuala mbalimbali yanayohusu yatakayotokana na hili tangazo ama hii hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Naam. Na sisi kama PDK Generation, pale ambapo tutapata taarifa za chochote kitakachofuata baada ya hapo, tutakusogezea kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Kwa hivyo endelea kufuatilia PDK Generation. Lakini muhimu sana, usisahau kusubscribe, bonyeza pia alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tutaweka makala nyingine kuhusu aidha swala hili la ADDO au masuala mengine yanayotokana na bajeti hii ya Wizara ya Afya na masuala mengine yanayohusu afya kwa ujumla. Ndugu mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kuwa notified tunavyoweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Mpaka wakati mwingine, alamsik.